DIAMOND Platnumz ameshare video hii ambayo inamuonyesha akiwa na rapper kutokea nchini Marekani, YG. Huyu ni rapper noma sana na ni wa muda mrefu sana kwenye industry ya muziki wa hip hop nchini Marekani. Dunia inamtambua ukubwa wake. So baada ya kushare video hii hapa wakiwa location, nafikiri wana shoot video, ameandika Simba X for Honey, amemtag YG hapa. Kwenye comments wamekuja watu kama Jinako Warawara ameandika Honey. Nimeona pia YB International, kuna Mulawa na mashabiki wengi, kwa sababu post bado ni mpya, tegemea kuona comments nyingi sana za mastars zikimwagika hapa. So wako location hii imekuwa kama surprise kwa sababu pengine ukuona hata picha yoyote ile, DIAMOND labda akaposti kuashiria kuna kitu kinakuja, lakini imekuja boom by video hii hapa, wako location wana shoot ngoma. Imagine DIAMOND featuring YG. Nadhani itakuwa ni miongoni mwa ngoma kubwa sana kwa sababu tayari DIAMOND ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika, YG ni miongoni mwa rappers wakubwa duniani. So imagine hii combination imekutana hapa katikati, nini ambacho kitazaliwa? I can't wait kiukweli kusikia, na I'm so happy kuona kwamba wasanii wa Tanzania wanaendelea kupambana kuipeleka game ya Bongo Flava International, and this is what we want, au sio bwana? Tunahitaji kuwa na kolabo kubwa kama hizi ambazo naamini zitatufanya tupeleke mziki wetu kwenye matuzo makubwa kama Grammy na tuzo zingine ambazo tuna ndoto ya kuona wasanii wetu hapa Tanzania wanazipata. So shout out sana kwa DIAMOND Platnumz kwa kuweza kufanikisha hii, kumpata YG na kufanya naye kazi ambayo naamini hajasema lini inatoka, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana ni dalili njema ya kwamba anytime soon ngoma inaweza ikadondoka. So kwa wale ambao labda hawajui balaa la YG, nataka nikutajie miongoni mwa hit songs ambazo jamaa ameshawahi kuzifanya. Mfano mzuri ni Who Do You Love ambayo alimshirikisha Drizzy Drake. Kuna ngoma inaitwa Toxic alifanya mwenyewe. Hizi nakutajia ni miongoni mwa ngoma kubwa sana ambazo naamini kwa wale wanaofuatilia mziki wanazifahamu. Kuna ngoma inaitwa Handgun alimshirikisha ASAP Rocky. Kuna ngoma inaitwa Perk 10 alimshirikisha Tyga. Of course ni mpya, imetoka na mwezi mmoja, tunafanya vizuri sana. Lakini pia kuna ashafanya kazi na mtu kama Lil Wayne, mastaa wengi, J. Cole, Moneybagg Yo, 21 Savage na wengine wengi sana, mastaa wenzake kutokea nchini Marekani. Kwa hiyo jina la YG kwenye ulimwengu wa hip hop ni miongoni mwa majina makubwa sana duniani ambayo yanaheshimika, au vipi? So expect maajabu kwenye ngoma hii ambayo ameshirikishwa na DIAMOND Platnumz. I can't really wait kiukweli kuona track hii inatoka, kwa sababu naamini itafungua milango mingine mingi sana kwa industry ya Bongo Flava. Sio DIAMOND peke yake, naamini hii ni kwa industry nzima ya Bongo Flava. Shout out kwa DIAMOND Platnumz kwa kuweza kupushi kitu na kuwezekana, na leo hii tunazungumza hapa miongoni mwa kolabo kubwa kabisa ambazo tunategemea kuona zikitoka hivi karibuni. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.